Knockout stage. Umepokeaje bwana matokeo haya?
Nimefurahi sana. Kwanza tuseme shukrani za dhati kwa wapenzi wetu, wadau wetu, wanahabari, kila mmoja ambao ameshiriki kuhamasisha kuingia humu ndani. Tumeona watu wengi, tumeona wadau wote wa michezo, wadau wote kutuunga mkono kwenye mechi na imesaidia. Bila ushirikiano wenu tusingefika hapa, na tumefurahi sana. Tuna kazi kubwa ya kufanya wiki inayofuata, na tumshukuru tumsubiri mwalimu na game plan yake wiki inayofuata.
Madam, Simba ataenda South Africa, lakini mara nyingi imekuwa ikishinda matokeo magoli nyingi nyumbani. Kwa goli moja unadhani nafasi yake ikoje mpaka sasa hivi?
Mimi naona nafasi bado ipo. Kikubwa ni strategy ya mwalimu. Kwa hiyo ukiona kuna baadhi ya timu Ulaya wanasema they'll park the bus. Hatuwezi kujua msimamo wa mwalimu. Mwisho wa siku siko kwenye technical bench, tutamwachia mwalimu aangalie kile ambacho naona ndo is the right fit for next week.
Bado unadhani una matumaini ya kuona Simba ikitinga hatua nusu finali?
You say you never give up. Leo tegemea kwamba Chelsea na Real Madrid ile mechi ilitokea vile. No way.
Kuna Jamali na Nisachi.
Hamna mtu alitokea. So unaweza kuona labda something magical inaweza kutokea kule. Let's be positive and look forward to winning next week.
Mimi sina hela.
Madam Morrison amekuwa na mchango mkubwa sana katika michuano ya Afrika kwa Simba. Kwa bahati mbaya mnaenda South Africa bila yeye. Unadhani itawaathiri kwa kiasi gani?
Mimi sioni ni bahati mbaya, ni utaratibu wa uhamiaji kwenye nchi yoyote. Tuna kikosi kipana, mwalimu kuna wachezaji wengi amewachagua na tutaona kule mbele atachagua kuziba ile nafasi.
Mwisho neno kwa wana Simba ambao wamejitokeza leo kwa wingi.
Asante, asante, asante sana. Naomba uendelee kutuombea kuwa karibu na sisi. Hamwezi kujua kule mbele tumetengeneza utaratibu wa kuwa na mashabiki tu na tuone salama. Asante, asante.
Kila la heri.